Kodi. Rais William Ruto amejivunia mazungumzo yaliyopo kati ya Wakenya kuhusu kodi inayotakiwa kulipwa badala ya kiasi cha deni inayolemaza nchi. Rais alizungumza wakati mamlaka ya ushuru nchini KRA ilikuwa ikisherehekea siku ya kitaifa ya walipa kodi.
Katika hafla ya kuadhimisha siku ya walipa ushuru, Rais William Ruto amepongeza kazi safi inayofanywa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kwa kukumbatia teknolojia katika ukusanyaji wa ushuru.
And I am very proud. A while ago, the conversation was how much of the debt is allocated to even children who are not yet born. Public debt. I am happy that this time round we are having a conversation about not debt, but taxes.
Rais Ruto alieleza zaidi kuwa utawala wa Kenya Kwanza utaendelea kutafuta njia mbadala zaidi za kukusanya kodi ili kuendeleza maendeleo yaliyo nchini, kinyume na njia zilizotumiwa na utawala zilizopita za kutegemea mataifa nje kwa misaada.
Banks, we are making a lot of progress with our DFIs, the engagement between government of Kenya and the understanding of what is required of us and what our obligations are and what our commitments are.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akichukua fursa hiyo kutetea ziara za rais katika nje ya nchi, huku akisisitiza kuwa zina manufaa kwa uchumi na maendeleo ya nchi kwa kuwa kodi zinazokusanywa haitoshi kutekeleza maendeleo yaliyomo nchini.
Therefore, the president must travel to look for investors, to engage multilateral institutions to bridge the deficit. And I want to assure the people of Kenya, as we see today, these high-profile visits by the president have already started showing good signs. And it's also important that we tell the people of this country, for every visit the president has made to another country, another president or prime minister has also come to Kenya.
Mwenyekiti wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru Bwana Anthony Mwaura alibainisha kuwa ilikuwa muhimu kuhakikisha walipa kodi wa Kenya wanadhaminiwa na kuheshimiwa kwa sababu hao ndio msingi wa nchi katika maendeleo.
On behalf of the board and staff of the Kenya Revenue Authority, I wish to express our profound gratitude for accepting to preside over this distinguished event in our national calendar, the Taxpayers' Day. This is when we come together to recognize and honor our exceptional taxpayers.
Haya yanajiri wakati Wakenya wana maoni tofauti juu ya wingi wa kodi wanaotozwa na serikali inayotawala. Masiwa Njiro, Runinga ya KU.
Hesabu usiende mbali, tunarejea hivi punde.